Yakfi sababu ya muda. Yusannu, imesuniwa rafu lyadaini fi arba'ati mawadhi, imesuniwa kuinua mkono katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, inda takbirati al-ihram, wakati wa takbira ya kuhirimia swala, ay maa awali, pamoja na mwanzo. Allahu akbar inda badi salati, wakati wa kwanza swala. Yarfa'u al-musalli, atainua mwenye kuswali, yadaihi, mikono zake, hata yuhadi, mpaka ilingane, hata yuhadi, mpaka ielekeane, mankibaihi, na mabega zake, au udhunaihi. Na sehemu ya pili, inda rukui, inda takbirati rukui. Na sehemu ya pili atainua mikono zake wakati wa kupiga takbira ya kwenda rukuu. Wa inda al-i'tidali, na wakati wa i'tidal. Inda raf'i rasi, wakati wa kuinua kichwa, min ar-rukui, kutoka rukuu. Wa yalzamuna, yalazimu raf'u al-yadaini, kuinua mikono miwili, athnaa qawlihi, katikati ya maneno yake, samia Allahu liman hamid, alimamu au almunfarid, imamu au mwenye kusali peke yake itamlazimu ainue mikono yake wakati akisema samia Allahu liman hamid au rabbana walakal hamdu. Almamum, yule maamum naye atainua mikono zake wakati akisema rabbana walakal hamdu. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yarfa'u yadayhi, alikuwa akiinua mikono zake, hadwa mankibaihi, kuelekea mabega zake, idha iftataha salata, pindi akifunga swala. Wa idha kabbara lirukui, na alikuwa akiinua mikono zake pindi akipiga takbira ya kwenda rukuu, alikuwa akiinua mikono zake. Wa idha rafa'a ra'sahu min arruku'i, na pindi akiinua kichwa chake kutoka rukuu, rafa'ahuma, alikuwa akiinua mikono zake kadhalika. Aidan rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim na Muslim. Na sehemu ya nne ni inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, wakati wa kusimama kutoka atahiyati ya kwanza. Inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal ila rak'ati ath-thalithati, wakati wa kusimama kutoka atahiyati ya kwanza kuelekea rakaa ya tatu. Yarfa'u al-yadaini, atainua mikono miwili. Akitoka atahiyati ya kwanza kwenda rakaa ya tatu atainua mikono zake miwili. Inda al-intiqali baina tashahhudi al-awwali wa thalithati, wakati wa kukura baina ya atahiyati ya kwanza na rakaa ya tatu. Fi rubaiyati, katika sala yenye rakaa nne, au thulathiyati, au yenye rakaa tatu. Rakaa tatu ni maghrib peke yake, hakuna. Maa takbirati alqiyami, pamoja na takbira ya kusimama. Abdullah bin Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha qama, pindi akisimama, min rak'ataini, kutoka rakaa mbili, kutoka atahiyati ya kwanza, rafaa yadaihi, alikuwa akiinua mikono zake, hata yuhadhia, mpaka ielekeane, bihima, kwa hizo mikono zake miwili, mankibei, ielekeane na mabega zake, au udhunaihi, au masikioni mwake, kama kana yasnau, kama alivyokuwa akifanya, inda iftitahi salati, wakati wa kufunga swala. Rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Inshallah kufikia hapo tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
حبيب الله.